Nawe pia umefanyika kuwa mzee wa kanisa katika jina la Yesu, na nitawatrain, sitawaacha. Vile mko hivi, mtakuja muwe visu, mtakuja muwe visu vikali vinavyonoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atanileteaje watu ni wakatae?
Kwa hivyo Mungu yuko na Mungu anaweza, na Mungu wa madhabahu haya habahatishi.
Hiyo siwezi kataa. Vile mlivyo hivyo hivyo nitasimama na nyinyi mpaka mtakuwa kama simba. Mombasa hii mtafungua kile ambacho kilifungwa katika maisha yenu, katika ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona nishaanza kuhubiri jamani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mtakuwa watu wa maana katika jina la Yesu. Kwa hivyo yoyote ambaye amewaidharau huyu ndugu na yoyote ambaye amewaidharau huyu ndugu, ngoja nisongee karibu. Njooni mapema muombe msamaha, maana Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwabariki katika jina la Yesu. Mimi si mchungaji, mimi si pastor, mimi ni prophet, mimi ni nabii. Kwa hivyo nimewatamkia neno la kinabii katika maisha yao. Mungu anaenda kuwasimamisha. Hizi shida mnazoziona leo, haya mateso mnayoyaona leo, haya mahangaiko mnayoyaona leo, hamtayaona tena katika jina la Yesu. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Asante Bwana Yesu. Hapo karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Jisikie huru, jisikie amani kabisa nyumbani mwa Bwana. Yes, kwa majina unaweza ukawaambia wapendwa.
Kwa majina naitwa James Mwinde Kimuli. Kwetu James Mwinde Kimuli.
James James Mwinde Kimuli.
Kimuli. Kwetu nimetoka sehemu inaitwa Makueni.
Makueni County.
Makueni County.
Mahali gani pale sasa?
Mahali kunaitwa Nunguni.
Kwani umesema ni Nunguni?
Nunguni. Oh.
Amina, karibu sana. Sasa wewe unajisikia vipi unapokuwa katika hekalu la Mungu?
Nasikia furaha sana kama nitaweza kuona hii mambo yangu imebadilika, hata mimi nitaendelea na kumuomba Mungu. Maanake nimeingia katika shida muda mrefu.
Umekuwa katika shida muda mrefu eh? Unaweza penda kuelezea kwa kifupi shida hiyo imekuwa ni aina gani?
Ile shida ambayo inanikumba ni kulingana na kila nikifanya jambo bado inakatalia. Kila nikifanya neno yote inakatalia. Sasa ndio kama naomba tu kama Mungu anaweza kuniondolea hiyo shida, ningefurahia sana. Niko tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine inabidi tuongee ukweli. Hata mimi nilikuwa nakunywa pombe. Mimi pia nilikuwa navuta bangi. Kwanza bangi ilikuwa ngumu kwangu kuiacha. Pombe kidogo at least. Bangi ilikuwa ngumu sana kuacha. Na ile miraa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna ile ya kuweka hapa kwa mdomo, ile ni ugoro. Zote nilikuwa natumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. So hayo mapito yote niliyapitia, lakini ile kiu ya kuacha ilikuwa inanilemea. Mpaka ikafika wakati nikasema Roho Mtakatifu nisaidie. Na ndio kuanzia hapo ile hamu akaanza kuiondoa, akanipea hamu ya neno la Mungu, hamu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yoyote ambaye ako hapo anasikia, asiseme kwamba eti mimi sasa pombe imeshindwa kuniachilia, haina haja nimpokee Yesu. Hicho ni kifungo bado. Njoo vile ulivyo, njoo na mizigo yako, atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo vile ulivyo na mapungufu yako na madhaifu yako, neno lake litakutakasa. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu liliwaokoa makahaba. Neno la Mungu liliokoa mpaka mwizi msalabani. Neno la Mungu lilimfufua mpaka Lazaro. Kwa hivyo neno la Mungu lina nguvu ya kufanya makubwa yale ambayo hata ni ngumu kuyadhania. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu umelikubali neno la Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu sasa, mchungaji, mzee wa kanisa Patterson amelikubali, hata nawe pia umefanyika kuwa mzee wa kanisa katika jina la Yesu. Na nitawatrain, sitawaacha. Vile mko hivi, mtakuja muwe visu, mtakuja muwe visu vikali vinavyonoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atanileteaje watu ni wakatae? Hiyo siwezi kataa. Vile mlivyo hivyo hivyo nitasimama na nyinyi Mtakuwa kama simba Mombasa hii, mtafungua kile ambacho kilifungwa katika maisha yenu, katika ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona nishaanza kuhubiri jamani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mtakuwa watu wa maana katika jina la Yesu. Kwa hivyo yoyote ambaye amewaidharau huyu ndugu na yoyote ambaye amewaidharau huyu ndugu, ngoja nisongee karibu. Njooni mapema muombe msamaha, maana Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwabariki katika jina la Yesu. Mimi si mchungaji, mimi si pastor, mimi ni prophet, mimi ni nabii. Kwa hivyo nimewatamkia neno la kinabii katika maisha yao. Mungu anaenda kuwasimamisha. Hizi shida mnazoziona leo, haya mateso mnayoyaona leo, haya mahangaiko mnayoyaona leo, hamtayaona tena katika jina la Yesu. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Asante Bwana Yesu.